Fresh mwanangu, kama kawaida.
Mbona kinyonge sana mwanangu?
Ya, lazima uwe mnyonge. Unajua kuna wakati unafika unapambana, kuna wakati unafika unajitoa, kuna wakati unafika unahangaika kwa ajili ya timu. Unaona wachezaji wanahangaika, viongozi wanahangaika, yaani wachezaji wa Yanga wanajitoa, wanajitoa, wanajituma kweli kweli. Watu wamecheza, wamechafuka, yani kama vile mpira wa enzi hizo. Maana yake nini? Wachezaji wanajitoa kwa ajili ya timu yetu, lakini kinachotokea ndani ya uwanja kiukweli vinasikitisha, yani vinasikitisha. Yani hii bodi ya ligi na TFF hawatamani kuona sisi tunafurahi, sisi tunatabasamu, sisi tunamaliza mechi walau hatuna malalamiko. Hawatamani kuona, wanataka kuona muda wote tunalalamika, makoo yetu yanachoka.
Sio kwamba Mtibwa alikuwa
Mtibwa akawa vizuri, anafunga goli, anamsukuma Diarra, Diarra anaanguka, anashindwa kusogelea hata mpira, mpira unaingia mweupe kabisa golini, Diarra yupo chini. Haya, tuache hiyo. Diarra akasema hapa nikisema nilalamike saizi muda umeongezwa dakika 4, nitaikosi timu yangu, ngoja nikafanyeje, nianzishe mpira mbele. Tumeenda kupata penalty. Referee sawa, nimekuelewa, umeweka advantage, lakini utaratibu ulivyo duniani, dunia nzima, mtu umemwachia advantage kwamba hii ni penalty, lakini ukaona anaenda kufunga, anapokosa au anapopoteza hiyo nafasi anafunika refari. Kokote duniani kote tunaangalia mipira Ulaya sisi, refari anaangalia hivi, penalty kaiona ya wazi, mchezaji wetu amekosa advantage, ilibidi afunike, kaimeza kama hajaona kitu, huku katoka kumeza ya Diarra. Yaani wao wenyewe mwanzoni walikuwa wanasita kushangilia kwa sababu walikuwa wanajua ni faulu, sio, umeelewa? Lakini yote hayo yamemezwa uwanja. Yaani jamani,
Kwa leo lawama ni za refa.
hivi waamuzi mpaka lini? Mpaka lini? Mbona kwenzetu kwenye mechi zetu tusikia haya malalamiko? Mbona kwenye mechi zetu tuna haya malalamiko kwenye mechi zetu? Au nyinyi mnaonaje jamani? Ile Diarra, ile goli alifungwa kweli Diarra kuacha ule mpira uingie mpaka golini? Kwamba ile kona ilipigwa ya ajabu sana, imekeviwa sana. Mpira umekuja katikati ule. Diarra ameshikiliwa na jamaa mpaka kamsukuma chini. Mpira unaingia wenyewe golini. Refari haoni kama hajaona kitu. Mamlaka mpo wapi? Mnataka nini au mnatafuta sababu tu za kutufungia wachezaji wetu?
wanahukumiwa, lakini wanahukumiwa.
Kuhukumia inasaidia nini? Ushadondosha alama, mimi na inanisaidia nini? Lengo lenu mnalikusudia au mlolipanga linakamilika, mnataka mumfungie sana Diarra. Yaani tuna majeruhi chungu na mzima. Tunacheza ratiba zimebanana, lakini timu inajitoa, kocha anajitoa, wachezaji wanajitoa. Mwisho wa siku uwanjani marefari wanasema nyinyi hangaikeni, sisi tunahakikisha muondoke na alama. Mambo gani haya?
Baraka, kuna nafasi mbili za wazi ya Pacome na ya Mwanengo ya mwisho wa mchezo. Hauoni kwamba wachezaji wako ndio walistahili kufanya vyema zaidi?
Huo ni mpira. Kukosa nafasi za wazi ni mpira na siku zote ipo na inatokea. Kama ile ya Mwamengo, forward yoyote akiona kwamba hapa napata goli la ushindi, mara nyingi wanakuwa wanakamia. Kwa hiyo nimemuelewa Mwamengo kukosa lile goli kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana leo Mwamengo. Very good performance katika siku Mwamengo ameonyesha kiwango kikubwa. Leo Mwamengo amecheza yani to the fullest. Ile ya Pacome was a clear chance. Lakini zinatokea nafasi kama zile, si umeelewa? Huwezi kumlaumu. Basi tumepata penalti yetu ya halali ya wazi, tupeni tukose sisi. Ile ya Diarra, amua refa kwamba hii ni faulu. Unawekaje kati mpira kama ule?
Sio kama kona ilikuja vizuri
Kona ilikuja vizuri, mpira unakuja, kila mtu tunauona. Diarra unapita kwenye mikono, yani kwenye mikono yake anasukuma mpira unaingia golini. Jamani, Yanga Afrika mnatutafutia shida. Tuna majeruhi chungu na mzima. Si umeelewa? Ratiba zinatubana, lakini bado mpaka uwanjani mtukandamize. Mnatukosea. Sisi tu mashabiki tumechoka kiasi hichi. Hao wachezaji wanajisikiaje? Mwangalie Diarra. Amelalamika. Kama ulikumbuka mechi iliyopita alilalamika hivi hivi. Anaona ni kwamba hawa watu wanalalamikiwa, wanaongelewa, tunawaambia lakini wanajirudia vile vile. Kwa kuna muda kama mchezaji ni binadamu, lazima atamani kuongea zaidi. Diarra alitaka kuongea zaidi, aoneshe waziwazi kwamba hapa jamani mnatukosea.
sio kwamba pia performance ilibidi iwe juu zaidi.
Nyinyi jamani Yanga Afrika mnataka ichezaje? Mbona mnatuchanganya? Nyinyi mnataka icheze kila siku Yanga Afrika ikicheza performance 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 nini? Mbona tuwaelewi? Nyinyi mnataka tufanye nini? Yanga ikisimba ikicheza hamna beza performance, hamuongelei. Ila Yanga performance performance performance, tungekuwa tunaongoza ligi sisi. Hii ni mipango total dominance tulioifanya Yanga katika ligi ya NBC Premier League. Imewachosha watu. Inafika wakati watu hawataki kuona tena Yanga Africa inachukua ubingwa. Kwa hiyo chochote kile cha Yanga Africa kinasemwa vibaya, ili mradi kumfanya Yanga Africa acheze kwa pressure, afu Simba acheze comfortable ili kuweza kukusanya alama na Yanga kudondosha alama. Hiyo haitakiwi. Tukae sawa jamani, anayeshinda ashinde, anayefungwa afungwe, lakini ya mambo mnatufanyia mnatukosea. Watu wanasafiri, wale wanatumia gharama.
Mapumziko ya ligi hapo, unatamani nini
Sasa mapumziko ya Idi mmewachukua wachezaji wetu wote, mmewachukua mmewapeleka national team. Yaani tunashambuliwa sisi nyinyi. Huu muda ambao Pedro Gonçalves anatakiwa kukaa na wachezaji wake, aingize mbinu, afanye marekebisho, sijui umeelewa, aongee na wachezaji, aingize vitu vipya. Wachezaji wake muhimu wote wamechukuliwa national call up.
Kwa hiyo wasiitwe Zimbabwe, wasiitwe huko wanakoitwa Kenya.
Mimi nazungumzia hawa wachezaji wetu wa ndani. Nini?
Hata kina Duke, kina Prince Dube nao ni wachezaji wenu.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Sikiza nikwambie. Sisi kuna wakati ifike hata TFF na bodi ya ligi pia waangalie. Sijui umeelewa? Sisi lengo letu, sawa, matamanio yetu, vilabu vinasajili hawa wachezaji wachezee timu zao za vilabu, ndio maana tunawalipa, tunawagaramia kwa kila kitu.
Kwa hawatakiwi kucheza timu ya taifa.
Sio hawatakiwi. Chance yao, priority yao namba moja ni timu zao za vilabu. Sasa mkiwakosesha nafasi ya kuvitumikia vizuri timu zao za vilabu mnawakosea. Kukataa hawawezi, lakini nyinyi inabidi mjiongeze. Pedro kocha Gonçalves anapata muda gani wa kukaa na timu yake kuirekebisha? Haya, kimfano leo unamlaumuje kocha? Pacome nafasi ile pale kapata. Huyu nani, anaitwa nani huyu? Mamengo kapata nafasi ile pale. Tumepiga shoot on target zaidi ya 8. Si umeelewa? Chance tume create a lot of chance today, lakini hazikuweza kuwa converted kuwa magoli. Unamlaumuje kocha wetu? Na bado kocha ana majeruhi wa kutosha. Wewe unamlaumuje kocha? Ifike wakati wa Tanzania watu wa mpira tuelewe mpira. Hawa wachambuzi wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhakikisha wanaipressurize Yanga icheze na pressure. Kila wanachokifanya wanakishambulia.